Kuna watu wana tendency ya kufunga kwa kuiga kwenye Biblia. Nataka nifungue palandesi leo. Kuna watu huwa wanafunga kwa kuiga mifungo iliyokuwa kwenye Biblia. Kufunga, it is something driven from within. Kufunga upati revelation ya kufunga outside, hapana. Kufunga unapata msukumo kutokea ndani. Kuna watu wanakuambia hivi, tufunge mfungo wa Danieli kwa siku 14. Tufunge mfungo wa Bwana Yesu siku 40. Tufunge tatu jamani, tufunge mfungo wa kutokuwa na idadi kama Eliya, anaomba mpaka mvua inyeshe. Tufunge tatu kama Yona kwenye tumbo la samaki. Kwa hiyo watu wanafunga kwa kuiga kwenye Biblia kama fulani alivyofunga kwenye Biblia. Lakini kufunga hakuko hivyo. Mbali na aina zote za mifungo hiyo, kufunga it is something driven from within. Ni msukumo kutokea ndani yako koleta. Unaweza ukafunga kama Danieli, lakini mfungo wa Danieli ulikuwa ni mfungo ambao Danieli aliufunga pasipo kujua nini kinaendelea. Danieli anajibiwa siku ya kwanza, lakini anafunga mpaka siku 14. Zile siku 21 zote Danieli alikuwa anaomba unknowingly, yani anaomba asichokijua. Kumbe kashajibiwa tayari. Kama Danieli angekuwa na maarifa haya tulionayo leo ambayo Mungu ametusaidia tuwe nayo, Danieli asingefunga siku 21, angeishia siku ya pili. Kwa nini? Kwa sababu tangu siku ya kwanza Mungu alishamjibu. Kitabu cha Danieli. Twende kwenye kitabu cha Danieli ile sura ya 10. Kitabu cha Danieli, Danieli sura ya 10. Biblia inasema hivi, ule mstari wa pili.
Katika siku zile mimi Danieli nalikuwa nikiomboleza muda wa majuma matatu kamili.
Maana siku 21.
Siku 21.
Okay.
Sikula chakula kitamu wala nyama wala divai haikuingia kinywani mwangu, wala sikujipaka mafuta kabisa hata majuma matatu kamili yalipotimia. Na siku ya 24 ya mwezi wa kwanza, nilipokuwa kando ya ule mto mkubwa Hidekeli, naliinua macho yangu nikatazama, na kumbe mtu aliyevikwa nguo za kitani, viuno vyake vimefungwa dhabihu safi ya ufazi, mwili wake pia ulikuwa kama zabarajadi safi, na uso wake mfano wa umeme, na macho yake kama taa za moto, na mikono yake na miguu yake rangi yake kama shaba iliyosuguliwa sana, na sauti yake ya maneno yake kama sauti ya umati wa watu.
Zabarajadi. Iliyosuguliwa sana. Sasa unaona Danieli hapo anazungumza kwamba hakula majuma matatu, maanake siku 21. Lakini ukisogea mstari wa 13, nataka uone mstari wa 13, maanake Danieli alifunga. Na kwa nini Danieli alifunga? Danieli wakiwa uhamishoni, alipokuwa anavisoma vitabu akagundua kwamba kuna nabii alitabiri kwamba watachukuliwa utumwa miaka fulani, miaka 70.
70.
Sasa Danieli kwenye kusoma vitabu, bila shaka ni Yeremia aliwahi kutabiri. Nabii Yeremia aliwahi kusema kwamba mtatenda dhambi, mtakwenda utumwani miaka 70. Danieli alipovisoma vitabu akapiga hesabu tangu neno la unabii lilipotoka mpaka walipo pale imeshapitiliza miaka 70. Ndio Danieli akaanza kuliitia jina la Bwana, kutafuta wokovu wa Bwana, kwa sababu muda wa kukaa utumwani kama ulivyosema umepita.
Umekwisha.